Karibu mwanangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Vipi, mnaendeleaje huko nyumbani?
Nzuri kabisa.
Mjukuu wangu anaendeleaje?
Ah, jambo.
Na kama uliota vile. Nilikuwa na shida na wewe juzi, sijui ile nilitaka kukupigia simu.
Ikawaje, mniambie, manake ndo zako nishazoea unajua. Wewe simu yako kupiga ujue kuna tukio ambalo unataka kuniambia.
Mambo mengi mwanangu, utu uzima nao unachangia hiyo tabia wadogo zako. Yaani nimechoka mdomo mwanangu, nimechoka. Huyo Gift na mwenzake juzi hapa amemwagia nani maji ya moto.
Maji ya moto tena?
Ewe niache. Make naongea. Hebu ongea nao wadogo zako kwanza. Sijui labda wewe watakusikiliza mwanangu. Gift? Ni akina Gift?
Abe mama.
Hebu njoeni kwanza. Mbona umekuja wewe, mwenzako yuko?
Mami sijui.
Kaenda wapi?
Ametoka lakini hajaniambia mahali anapoenda, maana ameniacha chumbani.
Unajua nini mama? Malezi yao umeyataka wewe mwenyewe. Ina maana wewe ndio chanzo cha haya yote. Mwisho wa siku usije ukatafuta mchawi nani.
Wewe unanilaumu mwanangu.
Sikulaumu, mimi nakwambia ukweli mama. Kwa sababu mimi kila nikija hapa hayaishi matukio. Leo amepigana, leo sijui mmoja kafanya hiki, leo mmoja kafanya hiki. Hii sababu ni wewe. Hivi uone mimi nilivyolelewa ni tofauti na hao kabisa unajua.
Kwa hiyo mimi nawadekeza watoto.
Sio kuwadekeza, umewaharibu kabisa.
Nimewaharibu.
Bora ungewadekeza tungejua moja. Umewaharibu. Hivi ona sasa hivi uko hapa wewe umekaa umetulia, hujui mwanae kaenda wapi. Unajua yule haya mwisho wa siku utaletewa mimba hapo unajua.
Nawe basi usiongee maneno kama hayo mwanangu. Na ndio maana nikakuita ukae nao uongee nao.
Wena mwenzako kaenda.
Hivi dada, unaposikia mimi na dada Gift hatuna nani, hatuna uelewano naye. Sasa ataniagaje?
Wewe unajua. Huwezi kukosa kujua mwenzako anatoka, mwenzako asijui, usijue akaenda wapi.
Kuongea nitaongea nao, lakini sasa siwezi kuongea na mtu mmoja hapa kwa sababu ni wote ndo wanafanya matukio. Leo kafanya huyu, kesho kafanya huyu, inabidi nikae nao wote pamoja niongee nao. Kwa hiyo nitamsubiri hapa hadi atakapotokea huyo nani, atakapotokea tutaongea naye, na wewe ukiwemo hapa, sio niongee nao wakati wewe haupo.
Jamani, watoto mtaniua. Wewe nenda ndani pale chumbani kwangu juu ya dressing table utakuta hela, kanunue mboga. Sasa sijui atakula mboga gani, mimi sijui. Kanunue mboga, najua mchele ndani upo au unga ndani upo. Mpikie dadako kabla hajaondoka kwa mume wake ale ashiba. Haya, kamwandalie chakula dada yako aje kula hapa.
Sawa mama.
Mwanangu, kabla ya kuondoka, waite wadogo zako ukae nao chini uongee nao.
Mimi nafanya kitu kimoja mama, naongea nao, nikiona haya matatizo bado yanaendelea, safari ijayo naondoka na mmoja.
Wewe utakuwa umenisaidia mwanangu.
Maanake kila siku Gift na Gift na
Utakuwa umenisaidia sana kwa sababu huyu mmoja akiondoka hapa ligi hamna. Wewe ulienda wapi?
Nilijua nitawahi kurudi nilipomaliza tu kazi ndo tukaenda kutafuta kazi, nilijua tutawahi kurudi.
Aleta hela ulifanya kazi.
Tulikuwa tunatafuta kazi.
Kazi? Unatafuta kazi? Ndio ulienda kuomba kazi. Kwa hiyo umepata hujapata? Bado hujapata. Nani alikushauri kwamba ukaenda kutafuta kazi?
Tina aliniambia tukatafute.
Kwa hiyo ndo mama yako anaweza kukuambia kitu ukasikia. Wewe umeshajiona kuwa mkubwa? Akajitegemee maisha yako peke yako. Dada yako amekuja leo.
Maisha yake amekuja?
Amekuja huko huko ndani. Ah, mtoto tafini ni shetani. Kwani sijui nimewazaa lini hawa watoto? Mbona hawasikii hawa watoto hawa? Ah!
Halo.
Mama mtu, mambo vipi?
Poa.
Umeshindaje?
Salama, sio wewe.
Mimi pia niko salama. Nimekutumia hoja, umeiona?
Nimeiona, asante.
Usijali, usijali. Hivyo umekula lakini?
Ndio, nimekula.
Wow. Unajua nimekumisi sana mama wangu.
Nimekumisi pia.
Umemisi nini kutoka kwangu mimi?
Kwa unajua kabisa nilichokumisi.
Okay, bo. Unajua nikwambie kitu mama. Simu umekuwa ni faraja kubwa sana kwenye moyo wangu. Umekuwa furaha pekee kwenye maisha yangu. Hata nawaza isije siku ikatokea hata shetani akajaribu kuingilia chochote hapo, wewe ukawa mbali na mimi. Utaniweka katika nyakati ngumu sana mama.
Hata mimi najivunia sana wewe, yaani najivunia sana wewe.
Kweli?
Alafu kesho nitafanya njia zozote zile nije.
Wow.
Lakini usije ukanizuia kutoka kama ile siku nikachelewa. Mama ujue alinifokea ikabidi niongee uongo.
Oh jamani, pole.
Asante.
Nakupenda sana mama yangu.
Nakupenda pia.
Alafu kabla hujalala inatakiwa usali. Umeshasali kwani?
Ndio, nimesali.
Kweli? Kweli wewe ni mke mzuri na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe ni mama bora wa watoto wetu watarajiwa.
Ah, asante, nakupenda.
Nakupenda pia, uwe na usiku mwema, ulale salama, uamke salama, okay?
Sawa.
Okay. Pia baby.
Kulikoni mwenzetu?
Ah, vipi wenzangu? Kufika tu natia timu nishaanza kupewa malalamiko. Kwani shida nini? Mm? Mbona mnakuwa kila siku nyie gumzo? Hivi hamjionei haya? Hivi mnajua kama umri ndo unaenda hivi? Hamrudi nyuma nyie. Nafika tu mara hili mara hili, mwisho wa siku unamwagia mwenzako maji ya moto. Kwa nini unakuwa hivi?
Hivi dada, kwa mfano wewe ni dada yangu, mimi mdogo wako, unaniagiza na kujibu vibaya, wewe utajisikiaje?
Gifti, hata kama ni mkorofi ukamwagia maji ya moto kweli? Yaani ni kweli kakukorofisha au kakujibu shiti, unamwagia maji ya moto.
Bahati mbaya mi anajua huyo alichokifanya, alafu mi ni mkubwa, haitakiwa ananijibu. Hata kama ungekuwa ni wewe, mi ndo nakujibu hivyo, ungekuwa unajisikiaje?
Kwa hiki ulichofanya lazima lawama utazipata wewe. Solution sio maji ya moto, alafu tena unamwagia usoni. Sasa yangempata sasa yale yaliyochemka kabisa, unafikiri ingekuwaje? Ulimjibu nini mwenzako?
Ila dada, mi huwa namheshimu, yaani sister ni yeye tu, hanipendi.
Hakupendi.
Yaani ananisingizia tu.
Kwa hiyo alitoka tu huko from nowhere akachukua lisufuria usoni maji.
Ndo alivyo hivyo hivyo, muongo anageuza maneno.
Toka huko, unanisingizia tu.
Umeona ushaanze? Ninachokiona mimi safari hii nikija, yani mkiona nimetia timu hapa, akinipa malalamiko ambayo hayaeleweki, mmoja kati yenu mchagueni, yaani mfanye kabisa, kama ni wewe, kama ni wewe, nitaondoka na mmoja. Sio, tunaelewana?
Nimekuelewa dada.
Tumbueni tu hiyo mijicho, kaeni. Yaani nikija naondoka na mmoja wapo, sio ninavyomwambia mama umewalea vibaya, umewalea vibaya, mkahisi mimi simpendi mama yangu kiasi cha kwamba mnamfanyia fujo mje kumuua. Na kwanza wewe unajiona umekuwa msichana sana, unatoka bila kuaga hapa, yaani unajiondokea tu, hata kumwambia mtu umeondoka umeenda wapi. Ukipata ajali huko,
Mimi jua ninarudi mapema.
Kujua kurudi mapema ndo nini? Hata kama unawahi kurudi, kwa nini usitoe taarifa? Kwa nini usimwambie mama naenda sehemu fulani? Ukipata tatizo mtu anajua vipi hapa? Nadhani mshanielewa. Na kama mtaendelea na hizi tabia zenu ambazo hazieleweki, mara mnatoka bila kuaga, mara hivi, safari ijayo naondoka na mmoja wenu. Sasa mtachaguana nyinyi, mtaondoka na nani? Nimeshamaliza.
Umekuja kuniamsha nilipumzika zangu. Niambie.
Dada, naona hata aibu kukwambia.
Aibu tena. Nitakuelewa, niambie.
Mimi mwanzo nimepata mchumba.
Una muda gani na huyo mchumba wenyewe?
Mwezi. Sasa hivi tumefikisha mwezi.
Ndio mtu huyo. Unatangaza ndoa sasa?
Ananijali, mtu anataka vocha, sijui nini, yaani ananijali.
Kumbe kujali yenyewe vocha. Kwa hiyo kumbe hicho ndo ambacho umekusudia kuniambia, yani anakujali ana... vocha ndo kujaliwa ndugu yangu.
Sasa mimi niko nyumbani hapa, nini ambacho nakosa?
Kwa maana hata hela ya kula anakupa, unaweza kusaidia familia kumbe. Ndo maana ya kujali. Yaani kujali ni mtu ambaye anakujali mpaka kula, unajua. Ah, sio mbaya lakini naona unataka kubadilika. Na mama naye ushamwambia mambo yako?
Sana anzaje kumwambia mama?
Unajua kuna vitu vingine vya serious ambao unaweza ukamwambia na akakuelewa tu.
Sio kwa sasa hivi.
Ah, sawa, mimi nimelipokea, ngoja tuone mwishoni. Ila vipi, ushaacha na ujinga ujinga wako?
Shaacha kusumbua sasa hivi.
Ushaacha. Ah, tulale tuone kesho tutaamka vipi. Na vipi, mbona naye yupo hapa?
Na itakuwa iko si chumbani.
Hapa tunalala bila shuka.
Na njoo na shuka unavyotoka huko.
Mamtu kwema?
Kwema.
Nani tena?
Shemeji yangu huyu namsindikiza hapo na kufikisha mara moja.
Shemeji yako? Kwa nani?
Dada yangu yule mkubwa.
Oh, kwa dada yako yule wa kwanza kwenu sio? Sawa, hamna shida. Mwenyewe naelekea hapo nikapumzike zangu nyumbani, natoka kazini.
Ah, sawa.
Ah, shemeji. Ndio unanipenda? Shemeji, mnakumbatiana hivi. Okay, sawa, mimi nimeelewa. Hamna shida.